News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Course mtazamaji wa Bongo Trendy TV, mimi naitwa Brown Kasmalo Casanova Kasmalo underscore, that is my name. Haikuwa rahisi kumpata Lamata, nimehangaika sana karibia wiki nzima, lakini leo hatimaye tumempata Madam Lamata. Dada Lamata, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, umependeza.
Asante.
Au ndo na uzuri unachangia?
Mwenzangu, uzee tena huu. Niambie.
Na wewe sio mzee bwana.
Ah, umri umeenda baba, umesogea.
Wewe usiniambie. Malkia wa nguvu.
Ya, malkia nguvu kabisa kabisa.
Kwanza hongera, nataka nikupe hongera zako za tuzo nzuri sana, umetuheshimisha Tanzania. Vitu ambavyo kwa tunavihitaji. Hizi tuzo kwako zina maana gani?
Tuzo zina maana kubwa sana kwangu. Unajua unapopata tuzo unaona kama kuna watu wanakuangalia nyuma. Unapokuwa unafanya kazi unakuwa unaweza ukahoji, hivi mimi nafanya kweli ama vipi, umeelewa? Lakini watu kama wanaona kitu kile, kwa ni kitu kikubwa ambacho unakaa nacho nyumbani kinakupa nguvu kufanya kazi zaidi. Yeah.
Fanya kazi zaidi ndo hashtag ambayo tunayo sasa hivi.
Yes. Hey, kufanya kazi zaidi, kazi iendelee.
So far, Lamata unafahamika kwa umahiri wako kuandaa tamthilia. Hizi sifa ambazo unazo sasa hivi ni sifa kubwa sana. Je, hizi sifa ambazo umezipata sasa hivi ulipigania miaka mingapi nyuma kuzipata hizi sifa ambazo una deserve sasa hivi kuwa nazo?
Yaani mpaka sasa hizi nitaona kama miaka 12 kwenda 13 kwa sababu toka 2008. 2008 ndo nimeingia kwenye industry kabisa, nimeanza kupambana. Kwa watu wengi wanakuja kunijua sasa hivi kutokana na kazi ninavyozidi kufanya. Lakini mimi nimeanza kupambana toka 2008. Nimetumia nguvu sana, nimekutana na changamoto nyingi, nimepigana nazo mno. Yeah. Yeah.
Sasa hivi heshima ambayo watu wanakupa una deserve, unafikiri wewe mwenyewe pia?
Of course inawezekana. Sasa siwezi kuwasemea sana sababu ndo wananiambia mimi. Kwa hiyo mimi ninachoamini mimi bado napambana na naendelea kupambana kwa sababu kama napewa heshima mimi nashukuru kwa sababu kwa wameona kitu ndani yangu. Hicho kitu kinanifurahisha, lakini kunipa heshima kwao sio mimi kunifanya nibweteke nikae. Wanavyozidi kunipa heshima ndio mimi ninavyozidi kufanya kazi. Yeah.
Miongoni mwa maswali watu ambao wanajiuliza sana Tanzania, Lamata inawezekana vipi akakutanisha mastaa wote Tanzania wa muziki wa Bongo Movie kwenye movie moja? Inakuwaje kwaje?
Hamna, ni story tu, unajua storyline ndio inayosema character ya mtu. Kwa hiyo mimi kuwakutanisha watu sio kwamba inawezekana kwa sababu story kimruhusu anaweza kufanya pia. Naweza kufanya hivyo kwa sababu ninachokifanya wanakiamini. Kwa sababu unajua kuwakusanya watu kama wale, kufanya nao kazi, kuacha kazi zao zingine, kufanya kitu chako, maana kitu chako kinaeleweka na kina maana. Kwa hiyo hata nikimsimulia story yeye mwenyewe anakuwa interested kucheza. Ndio kitu ambacho nimefanikiwa kwamba ubora wa kazi yangu ndio unafanya watu wengine wengi nifanye nao kazi.
Okay. Changamoto pia ziko wapi? Tunamwona kwenye jukwaa, tunamwona Romy Johnson, tunamwona Mimi Mars, tunamwona Meni, wako wengi sana. Changamoto za kuwanasa moja moja ziko wapi?
Changamoto za kufanyaje?
Changamoto za kuwapata watu kwa pamoja kwenye sinema moja.
Kwenye kucheza kwa pamoja? Amna, yani ujue ile ni kazi, ile ni kampuni, watu wamesaini mikataba, wanafanya kazi, watu wako kazini, serious kazini. Sio kama watu wanavyochukua. Sisi unajua entertainment imechukua ni kama kitu fulani tu cha kawaida. Lakini kwa upande wangu mimi entertainment ni kazi kabisa ambayo iko serious. Ni kampuni la Lamata Village, watu wanasaini mkataba, kuna wanasheria, kila kitu. Hakuna mtu anafanya kazi kwa kusumbua. Anatakiwa kufika kazini saa 3, anafika saa 3, anashoot, anaondoka. Anatakiwa kufika saa 5, saa 5. Si wenyewe pia ni wazungu, yani sio kampuni ambayo ya ubabaishaji. Tunafanya kazi kwa userious zaidi, kufuatisha mkataba wa mtu unavyotaka, ya. Kwa hiyo watu wako serious kabisa wanafanya kazi, sio entertainment, kwa sababu entertainment basi watu wao ovyo ovyo, no. Tunajiamini, tunafanya kitu cha maana.
So nice, so nice.
Yeah.
Okay, labda mtu gani sasa hivi unapoangalia kwenye industry katika wasanii ambao wanafanya vizuri, kuna Alikiba, kuna kina Diamond, msanii gani ambaye unatamani siku moja aingie katika mkataba na wewe kufanya kazi na wewe labda?
Wasanii ni wengi ambao natamani waingie kwa mkataba, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote kwa sababu ikifika wakati mtajua ni nani namhitaji kwa kipindi.
Yaani hata ile kwa mapendekezo ambayo unatamani siku moja hata kesho kiamka tu huyo hapa tunaye.
Hapana, kwa sasa siwezi kusema, nitadanganya. Yeah.
Ni mshabiki,
Story mpaka itakapohitaji. Story itakapohitaji ndio nitajua.
wewe ni mshabiki wa muziki mzuri.
Yeah, sana tu.
Msanii gani wa kiume ambaye unamkubali?
Mimi wengi nawakubali, sina mmoja. Wote tunawakubali.
Kuna ule top, lazima kuna mmoja atakuwa ni top yani.
Hapana, sina mitopo, wote nawapenda.
Nyimbo ya mwisho kudownload kwenye simu yako nyimbo gani ya msanii wa kiume?
Ya msanii wa kiume ya mwisho Tanzania au wapi?
Tanzania.
Ya Country Boy.
Nyimbo ipi?
Baby.
Kwa nini Baby ikawa ya mwisho?
Naipenda, ni nyimbo nzuri sana.
Wewe na wa kike?
Yeah. Na wa kike ya mwisho Sukari ya Zuchu.
Unaweza kuimba kidogo?
Sukari. Yes.
Okay, so far pia kumekuwa kuna dramas ambazo katika mitandao ya kijamii kuhusu hizi scandal. Hivyo nafikiri hizi scandal ambazo tunazo katika mitandao ya kijamii zinashusha muziki wa Tanzania ama zinapandisha muziki wa Tanzania?
Ah, no comment, mimi siwezi kusema chochote.
Unavyoona tu Madam Lamata yani.
Ah, mimi siwezi kusema no comment. Yaani nikikwambia siwezi, yani maki siwezi kuielezea. Maki nikisema nielezee nitaelezea kwa yani kwa tofauti ambapo mimi sina uelewa huo. Yeah.
Sasa kwa juu basi tupe rashia rashia.
No comment.
Lakini unafurahishwa nazo, wafurahishi nazo?
No comment.
Ah, madam Lamata.
Kweli serious kabisa.
Pia kuna story kwamba Kajala ni mshikaji wako sana. Mko poa na Kajala, mnaongea sasa hivi kama kawaida? Kama matatizo amkuta.
No comment.
Hata kidogo maana hata tu.
No comment, siwezi kuongelea
Kabisa kabisa. Kabisa.
kabisa.
Okay.
Yaani hapa tuongelee Jua Kali tu tumalize mchezo. Yaani vitu vingine vya nje na kazi yangu nitakudanganya kwa sababu ni vitu nje ya kazi yangu kabisa. Siwezi kuvijadili.
Okay, baada ya Jua Kali kuna project gani kubwa ambao labda unakuja kwa Tanzania wa Tanzania?
Watu tuongee. Baada ya Jua Kali kuna kazi kubwa inakuja. Jua Kali ipo tu kwanza. Pia kuna kazi kubwa inakuja zaidi. Yaani sisi tunavyofanya ni kwamba kila tunavyofanya kazi tunaongeza step ya. Waamini tu kwamba kuna kitu kinakuja kikubwa zaidi.
Tutegemee siku moja kuona ma international actors kutoka nchi.
Sekunde, sekunde tu kabisa. Tunapambana, tunapambana. Yeah. Tunapambana.
Okay, na swali moja la kizushi kutoka kwako.
Hiyo no comment.
Alisana masuala ya wasanii yote, alisana wasanii yote.
Wewe usiulize tu bora. Yaani mimi tuishie hapo interview.
Okay, basi ile hapa kwa uzoefu ambao unao sasa hivi Tanzania tunatimiza miaka mingapi ya uhuru?
Kutoka 61. Jamani niacheni kwa.
News, Gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.